Kwa majina naitwa Dr. Kesi Fidel Kilulia, ni mkuu wa idara ya kemia. Katika wiki hii ya utafiti, idara yetu imejiandaa kuonyesha watu mbalimbali tunachokifanya, tukianzia kwenye utafiti wa madawa tunaita sisi natural product, kama unavyoona hili bango linavyoonyesha na setup iliyoko hapa, ni tunafanya kazi ya kufanya utafiti wa kuchukua dawa zinazokuwemo kwenye mimea ambayo inatumiwa na waganga wa kienyeji na kwenye tiba mbalimbali, tunapata tiba. Kwa hiyo sisi tunaangalia hiyo ambayo tunaita antimicrobial, anti-cancer and whatever activities zenye biological activities. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maonyesho ya namna hiyo, watakaofika hapa wataweza kuona utafiti wenye mwelekeo huo. Lakini pia tuna utafiti ambao unaonyesha kwenye sekta ya mafuta na gesi. Nchi yetu imejaliwa mafuta na gesi. Kwenye uchimbaji wa mafuta kuna chemicals ambazo zinahitajika kwa ajili ya kusaidia kunyanyua mafuta na gesi kutoka kwenye ardhi kuja nchi kavu. Sasa vitu hivyo vinaitwa drilling mud. Sasa mara nyingi wachimbaji wa mafuta wananunua kutoka nje, ambazo kimazingira haziko nzuri kwa sababu sio environmental friendly. Sisi tumekuja na utafiti ambao tumezalisha natural oriented, tunaita water based drilling mud, ambayo kwenye mazingira ni rafiki na inafanya kazi vizuri sawa na zile tu ambazo zinatoka kiwandani. Inapatikana kwa mfano, ikiendelezwa itapatikana kwa gharama nafuu na vitu vya kutoka hapa nchini, ambayo maonyesho yake liko pale, inaitwa drilling mud, mnaweza mkatembelea mkaliona. Lakini pia kuna utafiti ambao ulifanyika wakati ule wa COVID-19 imeibuka sana, na sisi kama wakemia tuliingia kwenye kufanya utafiti wa kuangalia ni kemikali ipi inaweza ikapambana na virus. Sasa hatukuifanya kwenye maabara, lakini tuliifanya kwenye kusimulate computational approach ambayo nayo iko displayed hapa. Ni utafiti wa namna hiyo ambao unaonyesha matumaini kwamba compound ile ikitengenezwa kwenye maabara sasa inaweza kuua hiyo virus wa COVID-19. Kwa hiyo ni eneo ambalo mtu akifika hapa pia ataweza kuona. Lakini pia ndani ya idara ya kemia kwenye kipindi cha COVID tuliweza kutoka na nini inaitwa utafiti ambao ulipelekea kutengeneza dawa inaitwa Fukiza Yudano kwa ajili ya kupambana na matatizo ya mfumo wa upumuaji. Tumeitoa hapo pia, mtu akifika ataona na tutamueleza namna tulivyoitengeneza, namna inavyofanya kazi. Lakini pia tulitengeneza sanitizer, vitakasa mikono ambavyo vimekuwa vikitumika ndani ya chuo muda wote huo, navyo pia tumevitoa pale. Mtu atakayefika hapa pia tutamuonyesha inavyofanya kazi, lakini pia tutampa elimu na yeye anaweza akajitengenezea nyumbani kwake, na ndio faida ya kutembelea banda letu. Na tafiti zingine nyingi ziko ndani ya banda letu.